Goli mbili,
Goli mbili simu yako nakupa, ila tuna makubaliano, lazima
simu yako
nakupa, ila na yeye lazima utoe kitu.
mimi nitoe kitu, nitatoa kiti hichi, kiti nitakupa,
Wewe unatoa 5,000, unatoa 5,000.
natoa 5,000 tu. Yanga wakifungwa goli mbili,
Nyumbani.
mimi nakupa, yani ikitokea kama mjafungwa hizo goli mbili ndo nikupe 5,000, si ndio? Sawa, tumekubaliana hilo. Lakini mkifungwa mbili unanipa simu na usiniombe chochote na jamhuri singilie.
Na hela utoe kitu.
Yani kama hamjafungwa goli mbili nitakupa 5,000.
Mashahidi wa
Lakini kama mmefungwa goli mbili utanipa simu yako. Kwa muda gani mazima lakini? Sawa. Jamani, mmemsikia. Jina lako unaitwa nani kaka? Jina lako? Jina lako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani kaka? Unaitwa Tony nani? Tony Riaka. Jamani, mmemsikia jamani. Huyu ni Tony, ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Amesema leo hii Yanga akifungwa goli mbili ananipatia simu yake ni Samsung S10, asije akabadilishe. Ah, wewe umekula kwa bwana, leo tuko live hapa na hii ni baada ya ahadi iliyotolewa na mmoja ya mashabiki wa Yanga ambao katika siku ambayo Yanga wanacheza mchezo wao ufunguzi wa CAF Champions League ama ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Yeye alipatwa na shauku kwa sababu ni kindakindaki, alisema kwamba Yanga nyumbani haiwezi kufungwa goli mbili na haitakuja kutokea kufungwa kwenye ligi ya mabingwa goli mbili nyumbani. Yeye anaitwa Tony Riaka. Yeye alitoa ahadi kwamba endapo Yanga atafungwa goli mbili, yaani haijalishi ni 2-1 au ni 2-0 au ni 2-2, yeye atatoa simu yake. Hebu bwana sheria, hebu ionyeshe bwana. Hii hapa ni Samsung S10. Hii ni S10 GB 128. Alisema ataitoa na atatukabidhi kwa yani mazima. Atakabidhi mazima. Sasa bwana, bahati mbaya baada ya ile mechi kesho yake mwamba kutokea. Sasa leo hii tumembamba, lakini baada ya mazungumzo naye ambie bwana simu yetu atutunzie. Na mwisho wa siku amekuja leo. Sasa kuanzia asubuhi kwanza tulikuwa na simu yake tumeweza kuihifadhi, tukabidhi, lakini tumeingia makubaliano kwa sababu alisema ni mazima, tunampa adhabu ndogo tu. Hii simu tutakaa nayo siku nzima, alafu tutamkabidhi jioni. Ila kesho yake asubuhi atatukabidhi tena simu kwa siku mbili mfululizo. Mchana hataitumia kabisa, ataitumia tena jioni. Sasa hapa tunataka kwanza aongee na mashabiki. Aongee na mashabiki kwa sababu unajua kuna ahadi huwa zinatolewa. Sasa aongee na mashabiki. Anawaambia nini mashabiki ambao wanapenda kutoa ahadi? Maana tunakumbuka wakati fulani shabiki wa Yanga Jimmy Kindoki aliwahi kusema kwamba atamtoa mke wake. Ala, na yeye tena amekutwa tena ni shabiki wa Yanga na hili limemkuta. Anawaambia nini mashabiki? Hebu kwanza Tony, hebu zungumza na mashabiki wapenzi wa kandanda.
usicheke, usicheke.
Mashabiki, kwa majina mimi naitwa Tony Yaka, namba 9 mgongoni.
Hey.
Kwa kusema kweli tulitoa ahadi, tuliahidiana ni kama tumeweka mkeka.
Hey, kama mkeka vile.
Unajua siku zote bana, mkeka huu unachanika.
Hey. Sasa huu umechanika huu.
Huu umechanika.
Tena vibaya mno.
Tena nimechanwa vibaya sana.
Hey.
Tuliweka mkeka, jamani, nilimwambia aweke 5,000 na mimi nikaweka Samsung Galaxy S10 hapa, kitu tukaweka mezani.
Hey. Hebu kwanza tuambie wewe ulikuwa unaamini nini hasa mpaka ukaamua kuweka S10 yako?
Aisee, timu yangu naiamini sana kwa sababu Yanga ni timu kubwa, na tulivyoanza ligi ya mabingwa tulianza vizuri, licha ya kupoteza kwenye ligi
Hey. Lakini unakumbuka vipigo mlivyogawa kwa Vitalo, CBE.
ya
Lakini mwisho wa siku mmedondokea kwenye mikono ya Simba kutoka Sudani kule, Simba wa Blue wale, Al Hilal. Ulishindwa kukumbuka kwamba Al Hilal wamekuwa na rekodi nzuri sana. Unakumbuka mara ya mwisho waliwatoa tena kwenye michuano hii.
Ndo kilichoniaminisha zaidi, nikasema hawezi wakatoa mara mbili mfululizo, kwa sababu ukizingatia kipindi kile walitoa tukana na machungu zaidi, afu safari tukasema nakutana nao nyumbani.
Hey. Hey. Sasa hivi unawaambia nini mashabiki wa Yanga? Maana kuna ambao wanabeti mpaka nyumba.
Sema kweli ni bora ubeti nyumba kuliko kubeti mke.
Hey.
Nawaonea huruma sana wale wanaobeti mke. Mtu ana
Ala, tuambie katika moja ya makubaliano ama adhabu ambazo tumekupa baada ya kuichukua hii simu mazima ambayo ni chombo chako cha mawasiliano, tumeamua kwamba leo hii utakaa bila kuitumia. Wewe umejisikiaje siku ya leo kwanza?
Siku naiona kama siku haitoisha.
Siku haijaisha.
Haiwezi kaisha kwa sababu bwana, simu yangu ina mambo mengi sana. Ina vitu vingi sana ndani na naongea na mameneja,
Na unashindwa kuweka mkeka pia.
nashindwa kuweka mkeka. Ndio inanifanya mimi nakula napata posho posho ndogo ndogo za mkeka.
Sasa hii simu kwa mujibu wa makubaliano ya mwanasheria wangu tumesema kwamba kesho tena tutakukabidhi asubuhi, alafu tutakupatia jioni. Ili adhabu yako iishie siku ya kesho.
Kama nilivyosema serikali isiingilie, lakini kwa swala hili naomba tu wanionee huruma.
Waingilie serikali.
Waingilie serikali.
Lakini wewe ulisema mazima. Hawa wameamua kukupa adhabu ya siku mbili tu. Wewe unaonaje ni ngumu hizi?
Na hizo siku mbili naona kama ni miaka miwili.
Kwa kweli.
Kwa kusema kweli bana, naomba serikali wanionee huruma.
Hebu tuambie mwelekeo wa timu yako, chama lako bwana kwenye kundi lake sasa hivi nashika mkia. Pale kileleni amesimama Al Hilal, alafu namba 2 nafasi ya pili yuko MC Alger, nafasi ya tatu yuko TP Mazembe Letupwisa. Mechi ijayo mnakwenda kucheza na MC Alger Algeria pale. Kumbukumbu nzuri mlizokuwa nazo ni kupata ushindi wa USM Alger, lakini msimu uliopita kumbukumbu mbaya mnao Algeria, mlifungwa na CR Belouizdad goli 3-0. Unaona kwamba kuna matokeo ambayo mnaweza mkapata matokeo chanya ya kuwaweza kuwawezesha nyinyi kusonga mbele katika hatua hii ya Champions League?
Ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hata game ya juzi nilitegemea tunaweza tukapata matokeo, lakini imekuwa tofauti kama na matarajio yangu.
Imekuwa tofauti.
So hapo ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na mimi kama mimi mshabiki,
Namwangalia kwanza
Unatoa ahadi gani tena? Twende, ahadi gani tena?
mama tunaangalia Mbeto aliyotoa timu.
safari nilibeti Samsung Galaxy S10. Basi safari nitakupa ara, nitambeti ara.
Ala ndo nani?
Ana jina.
Mbeto anacheka.
Hiyo imemuuza. Haya. Sasa bwana, sisi tumeamua kumrudishia chuma chake, atakiwasha hapa, atakitumia tena leo, kesho asubuhi tena tutakipokea. Alafu jioni ndo adhabu yake rasmi itakuwa imekamilika. Lakini niwakumbushe tu mashabiki wa soka bwana, cha kuheshimu sana ni dakika 90. Isije kawatokea kama iliyomtokea Tony Riaka, kwa sababu angekuwa mnyama mwingine angeamua kuichukua mazima. Si makubaliano walikuwa na video ipo. Bwana, hii tunaiweka YouTube. Usisahau subscribe YouTube channel yetu Rinyo Update TV kwa ajili ya kuipata yote kuanzia ile ahadi mpaka hii ambayo amemalizana kabisa hii ya kuomba radhi.